Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi nimefurahi. Mwenyezi Mungu awajaze khairi inshallah. Mwenyezi Mungu awape iman. Mwenyezi Mungu atupe tawfik. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi na atuondolee kila la shari. Mawaidha ni dawa. Mawaidha ni dawa. Fadhakiri in nafaati dhikra. Na katika dawa haziko sampuli moja. Kuna dawa itamu. Msikia mtu ahimiza, nipani hiyo dawa yangu jue itamu. Kuna dawa ziuchungu. Kuna dawa ni sindano. Kuna dawa ni kulala hospitali. Kuna dawa ni ICU. Kila dawa ina. Sasa mara nyingine mawaidha yaweza kukuchukua ukaona makosa yako ndani. Usikae tu nalengwa mimi, nafikiri mimi. Mawaidha yaweza kukuchukua ukaweza kuona ulipokosea ni wapi na ulipofanya vizuri ni wapi au uko wapi. So katika mambo kama haya, nafasi iliyoko si hasira. Wallahi wish ningejua, wallahi wish. Mtume asema ni mlango wa shetani huo. Lililobakia ni kwamba time hii ambayo imekupata umesikia ni kurakibisha from today. Atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Mtume ametueleza kwamba palipoingia dhiki, palipoingia balaa, palipoingia mkosi, weka usawa, upeleke mambo mbele kuliko kuona kwamba hapa nilipofika naanza wapi. Kwa hivyo wacha iende vile vile yanavyokwenda, la si hivyo. Kwa hivi darasa hii ya habari ya wanawake hawa ni moja katika darasa zenye mafunzo sana. Mtoto wa kike ana mipango yake ya kuletwa hapa, ana sababu zake Mwenyezi Mungu amemleta hapa, ana mission zake, kazi zake mbali mbali katika kila umri. Hata dini mtoto wa kike yuanza mapema kuliko waume. Wengi hawataki kupeleleza hivi, lakini hata dini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwanamke akifika miaka 9, mtoto wa kike akifika miaka 9 ni mwanamke. Anything anyhow can happen. Tuelewana vizuri? Wewe hata ukazaa watoto pacha katika nyumba umri mmoja, hata kama mtoto wa kiume atakuwa mkubwa, lakini alama za anayebadilika, anayekubadilikia haraka nani? Mtoto wa kike. Mtoto wa kike achukua hata masuhulia ya dini mapema zaidi, kwa sababu katika miaka 9 aghlabu ya watoto wa kike wabaleghe, katika 9.5, 10, 11, ambao mijitoto ya kiume mara nyingine inapita mpaka anafika kusimamishwa na sheria. Sasa miaka 15 basi. Na hata kule kubaleghe kwao, ikiwa tu wapelelezaji wa mambo, jitoto la kiume ni kutumelea tu mijisharubu, kubadilika jisauti baya, likawa mambo fani fani, lakini mtoto wa kike kwaja vituko tofauti tofauti sana. Lazima tukubali hivi. Almar'atu auratun, mwanamke ni sensitive sana, hata katika nyumba ya kafiri, hata nyumba ya mzungu. Watoto wakiwa pacha wawili katika miaka miwili mitatu baina mtoto wa kike na wa kiume, hata kama ndugu moja, baba moja, mama moja, umri mmoja, 1 hour different, lakini wakishainukia katika miaka miwili kwenda mitatu, atakayekuwa ni muhimu kuvishwa suruali kuliko mwingine ni nani? Laweza kuweka toto la kiume mpaka miaka 5 lajikojolea litakapo, lakini hatuwezi allow that kwa watoto wa kike, kwa sababu almar'atu auratun, ni sensitive, hali si Si ya kupuzwa kwa ufupi. Kwa hivi na mengi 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 mengine tutayaona katika fikra za wanavyuoni ambazo wametuambia katika. Kwa hivi hizi ila uzuri, tabia njema za watoto wa kike zataka kutafutwa. Si wingu la mvua kama litaanguka kila mmoja atote, hapana, zataka kutafutwa kwa juhudi mbalimbali, malezi ya washauri wazuri waliopitia dini. Si kuchukua vitoto vya kike mkawapa dunia wakawageuza watakavyo, wakafanywa watakavyo. La, masuhulia ni makubwa kuliko vile ambavyo utafikiria. Kwa hivi darasa hii ni katika darasa mumeiomba wenyewe, tutajaribu. Nimeiweza mimi kuisema darasa hii sehemu mbalimbali, lakini sijui ni kipi kilichopungua mpaka imebidi irudishwe mara ya pili. Na ni jambo la kutia moyo kuona kwamba mumekata shauri kutaka kujua ila zenu. Mkishaweza kuzijua ila zenu itawasaidia. Siwezi, nitaangusha kila kitu. Mkishaweza kujua ila zenu, jambo linalotupa moyo ni kwamba ni kiasi cha kutaka kurakibisha mambo.